Nimeona sound ya Mnyarwanda Kevin Kade, a boy from Rwanda, inaitwa Bebe, yuko na AliKiba. Unajua AliKiba ni muumini wa uandishi, sio muumini wa trending sound. Nikisema trending sound, kila mtu anajua atakavyoita yeye. Namaanisha zile sound ambazo muziki ambao unafuatiliwa na generation ya sasa hivi, halafu ni muziki ambao unachezwa clubs, understand eh? Muziki ambao utachezwa sana clubs, utafanyiwa sana challenge, understand eh? AliKiba ni muumini wa uandishi bora, ni muumini wa kutengeneza sound ambazo unapata ujumbe zaidi, sio sound za kuentertain, sio sound za challenge. Muumini wa uandishi zaidi. Angalia baadhi ya nyimbo ambazo AliKiba kaandika, ukisikiliza unaona jamaa huwa anatuliza kichwa, anaandika anachowaza yeye, uandishi kwanza ukamilike, yani mtu akisikiliza apate kitu. Nimependa hii sound mixing ya Rwanda na Tanzania. Hata huyu Kevin Kade ana utofauti sana. Unajua muziki sasa hivi unasikilizwa zaidi wapi? Sehemu gani ambazo zinafanya muziki uwe mkubwa sana? Clubs. Hatuwezi kupinga. Clubs ndio sehemu ambazo zinafanya muziki ukue. Watu wengi wanaoenda clubs ndio source ya muziki kutangazwa zaidi. Tunakutana kule, kuna mixing ya watu wengi sana. Clubs na challenges ndio sehemu ambao unafanya muziki wako uwe mkubwa. Kuna sound ambayo una uwezo ukaifanyia challenge hata kama hujui lugha. Kwa mfano, sound ya kimataifa kama amapiano, yaani unafanya challenge ya mapiano hata kama hujui wanaimba nini, ushaelewa? Ile unaelewa kabisa hapa hii sound hii kuna step za kucheza nzuri, ushaelewa? So AliKiba ni muumini wa zile nyimbo za kuandika za kufanyiwa challenge kwa watu kuimbiana couple, mahusiano, mapenzi, yani sio zile international sound ambazo leo hata nikienda club leo Dubai, Paris, London nakuta inachezwa Mahaba. Of course international hiyo Mahaba ni nyimbo ambayo inasikilizwa na watu wanaojua nini kimeimbwa ndani, au Utu au hii na Dully Sykes. Ni sound ambayo unatakiwa kuisikiliza mpaka ujue nini maana ya hii sound. Yani ni sound ambayo sio ya kuchezeka sana klabu, sound yenye ujumbe zaidi. Na moja ya kitu ambacho kinasababishaga nyimbo za AliKiba zisiende sana ni kwa sababu AliKiba huwa anawalenga zaidi Waswahili, yaani unajua anaimba nini, sio saundi ambayo ina uwezo wa kumteka mtu hata kama hajui unaimba nini. Moja ya wimbo ambao AliKiba alifanya yani haijalishi kwenye ujumbe ni huku. Saundi ya huku ni saundi ambayo hata kama hujui AliKiba anaimba nini, saundi ya huku. Utanitajia na zingine, nimetaja mfano, sijasema ndo saundi peke yake, bali nimetaja mfano. Unaweza ukavutiwa na melody, lakini ile melody kwanza haichezeki, huwezi kufanya challenges. Ushaelewa? Na tunajua sehemu gani ambazo nyimbo zinakuwa zaidi, nyimbo zinakuwa kwenye challenges, clubs. So nachomaanisha, nimependa hii ya Bebe, kuna utofauti fulani. Unamuona AliKiba kuna kitu anakitaka, yaani hata kama hujui wameimba nini, unaweza ukaitumia ile sound kama challenge. Yaani inaweza ikapigwa clubs za nje, Dubai, Paris, Nairobi, Lagos, wherever. You see? Na mimi nachompendaga AliKiba, ana uwezo wa kubadilika na kila generation. Kila sound ya AliKiba anabadilika. Hii ni sound ya kitofauti ya Bebe, sound ya kuvutia, sound ambayo even club you can play, yani unaweza ukacheza, inaweza ikafanywa challenge na mtu ambaye hajui hata Kiswahili. Kwa mfano ile EP yake ya AliKiba pia kuna sound of course inavutia, sisemi kwamba inavutia. Kuna namna ya muziki ambao ukiufanya unaenea haraka duniani. So ni sound ambayo AliKiba anatakiwa kuivalia njuga sana 2025. Yaani kuna sound ambayo AliKiba anatakiwa kuifanya zaidi, sound ambayo itateka generation hii, lakini inaweza kufanyiwa challenge hata na madancer from Nigeria ambao hawajui hata Kiswahili, madancers from Rwanda, Congo, Ghana, Ivory Coast, South Africa. Yani una uwezo ukafanya challenge hata kama hujui nini maana ya huo wimbo, lakini AliKiba amejikita kwenye nyimbo zenye ujumbe wa Kiswahili wa Bongo Flava ambao ili uweze kupenya ni shida sana. Kuna sound fulani ambayo unaona kabisa hii ni international sound, ina uwezo kuuza kwenye market ya kimataifa. Ndio hii ya mshikaji huyu Kevin Kade ambao kafanya na AliKiba. You see kabisa kuna utofauti, kuna kitu nakiona cha kitofauti. Big shout out sana AliKiba, kiukweli ni hapa lazima nikupongeze, na tunatakiwa hizi ziwe nyingi sana 2025 hali la hiyo Bongo Flava tumeifanya sana, lakini Bongo Flava kweli tumeifanya, tuna struggle sana kutupeleka.
Tuna struggle sana itupeleke. Kuna sound lazima tuifanye itupeleke. Of course Bongo Flava very unique sound, but tunaangalia upepo wa sasa hivi unaendaje. Nimependa pia ngoma ya NANDY. NANDY anatupa picha, lazima tujaribu kusapoti asili yetu ya Bongo Flava. Of course amefanya ngoma kali sana ya NANDY. Yaani hiki lazima tutue tu wa kweli. Hii ni very unique sound, nyimbo fulani ya kimapenzi, nyimbo fulani ya Bongo Flava ya Kitanzania, yaani ni nyimbo fulani romantic sound, romantic song. Yaani ni wimbo ambao wa kimahaba, wa kuvutia, wa kimapenzi, ambao even hata style ya kucheza you see anavyo move na nini. Hii inatupa picha kwamba hata ile kipindi cha mapiano nao tumerudi kwenye asili yetu. NANDY anatuonyesha hicho. NANDY ni msanii mkubwa sana. Unapotaja wasanii wakubwa na wasanii ambao wamejaribu kupush muziki wa Bongo Flava, tusipo mention jina lake kama modern artist ambao wametoboa zaidi, tutakuwa tunamvunjia heshima NANDY. Tunasahau sana jina la NANDY, na huenda labda NANDY hana backup, hana watu wa kumtetea, lakini we have to respect this girl. Lazima tumuheshimu sana NANDY. NANDY kafanya kazi kubwa sana kwenye hii game ya Bongo Flava bro. Trust me. Anafanya muziki ambao hauna makelele. Ushanielewa? Yaani sio ule muziki watu wapige kelele sana, but utamsikiliza. Mimi simkosoi Zuchu, simkosoi Vanessa. Vanessa alikuwa tayari na connection MTV, ameshafanya kazi South Africa, yaani mtu ambaye kaishi huko nje. Kwa tayari alisha create opportunity, connections. Ukija kwa Zuchu tayari ana backup ya WCB, ana backup ya Diamond. Understand? Ana backup, yani ana sehemu ambayo hata asipopiga kelele backup yake itapiga kelele. Ukija kwa NANDY, ametoka kwenye sifuri, unamuona ana struggle, anakuwa. Leo hii NANDY ukimention wasanii wakubwa Afrika Mashariki na Afrika, huwezi kuacha kutaja jina la NANDY. Kwa hiyo yeye hana makelele sana, kwa sababu hana ile backup kubwa ya kumpigia kelele na nini, lakini bidada ambaye anafanya kazi kubwa sana ya kimuziki. NANDY amefika mpaka level ametengeneza tamasha lake NANDY Festival. Ana mwendelezo mzuri wa kimuziki kwa miaka mingi. Jinsi zinakuja generation za NANDY ni wa kitambo. NANDY ni wa kitambo. Naenda katafute wimbo NANDY kashirikishwa na Inspector Harun kitambo mno, miaka 10 imepita, lakini still yuko hapa. Ni mtu ambaye kadumu, kahudumu Bongo Flava kwa miaka mingi sana, kaitengeneza heshima kwa muda kwenye game ya Bongo Flava. Tunatakiwa tumheshimu sana. Anafanya muziki ambao hauna makelele na yuko hapa na anaonyesha challenge, upinzani wa hali ya juu Afrika Mashariki. Tunatakiwa tumheshimu sana, tusizungumze tukamvunjia heshima NANDY. Ana heshima yake kwenye game ya Bongo Flava. Hawa kina Zuchu tunawataja leo, kina Phina, kina nani, but NANDY ndo kaanza ku create hiki kwenye hiki kizazi. Vanessa na nani, NANDY yuko hapa, kapambana sana kwa muda mrefu, kwa miaka mingi sana, mpaka leo ana lebo, leo ana tamasha lake la NANDY Festival, ana kitu cha kuzungumziwa. Ndio msanii pekee wa kike ana tamasha Afrika Mashariki, NANDY Festival, brand yake ile, ana lebo The African Princess label, brand yake. So unataka nini? Ni miongoni mwa wasanii wa kike wenye mafanikio makubwa. Yaani ukitaja wasanii wenye mafanikio makubwa wa kike Tanzania, huwezi kuacha kutaja jina la NANDY. Lazima tumpongeze yule bidada, kapambana kwa level yake, anaendelea kupambana na still bado ana room ya kufanya vizuri zaidi kimataifa. Tunamuona kaja na daa ambayo imekuwa international sound, amekuja na hii tena ya Sugar, ni sound kubwa sana. Watu wengi wanajaribu kumcriticize sana NANDY. Anaandikiwa, hakuna msanii aandikiwi. Leo hii tunamzungumzia Rihanna, kaandikiwa wimbo na Tems kutoka Nigeria. Tunamzungumzia Future, Drake, Tems kaweka wino. So Chris Brown 1111 albamu yake, wasanii wengi wameweka wino pale. So unapokuja useme eti NANDY alikuwa anaandikiwa, nani ambaye haandikiwi duniani? Mastaa wote kina Beyonce kina nani wanaandikiwa nyimbo. So NANDY kosa lake nini? Watu wanajaribu kumcriticize NANDY anaandikiwa nyimbo, si nini nini. Nani haandikiwi nyimbo duniani? Ili uweze kubadilika na kuendana na wakati, lazima utafute kizazi vipya hivi, generation mpya ikuandikie nyimbo uendane na generation husika. So NANDY hakuna sehemu anakosea. Duniani akina Beyonce anaandikiwa nyimbo, duniani akina Rihanna anaandikiwa nyimbo na Tems, Future kaandikiwa nyimbo na Tems, Drake kaandikiwa nyimbo na Tems. Kosa la NANDY nini?
Ndio msanii alivyo. Huwezi kujiona wewe umekamilika kila kitu, lazima utafute backup, watu wa kusapoti, wakuandikie nyimbo na maisha mengine yaendelee. Big shout out sana NANDY. Mimi sina doubt na wewe mama, mimi just support kitu ambacho ni kizuri. Kama kuna mapungufu tunaambizana, kama kuna mapungufu tunaambizana. Huo ndio uhalisia wangu.